Zitakuwa bayana siri.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ndugu zanguni, mazungumzo yetu ya leo tunaendelea kuelezea umuhimu wa kuiombea dua au kuliombea dua taifa la Palestina, umuhimu wa kulisemea taifa la Palestina, umuhimu wa kujitolea kwa kila aina ya sababu na nguvu ya aina yoyote kuhakikisha tunalihami taifa la Palestina. Palestina ambayo leo kumekuwa na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Tuachilie mbali ule Uislamu, lakini tuzungumzie sasa haki za ubinadamu kwa mujibu wa sheria za kimataifa za vita. Haifai wakiuliwa na taifa la Israeli, Mayahudi As-Sahiyun, wakiua wanawake, wakiua hata wazee na hata mahospitali ambayo wapo wale majeruhi wanatibiwa humo pia yanapigwa, na hata mashule ambayo hutumika kuwa ni hifadhi, watu sasa wakimbilie wakajifiche katika mashule pia yanapigwa. Aina huququl insania? Aina huququl insania fil alam? Aina alladhina yad'una ad-difaa huququl insania? Haki za kibinadamu ziko wapi? Wako wapi wale wanaosimama na wakatetea kwamba kuna haki za kibinadamu? Hivi kwa akili zao nzima hatuoni kuadhibiwa mtoto mdogo asiyekuwa na hatia ni kosa? Kuadhibiwa mwanamke ambaye haruhusiwi kuadhibiwa katika ni kosa, na hata mzee asiyekuwa na jambo. Uko wapi Umoja wa Mataifa wanaojiita NATO? Intabihu ayuha al-ahba, tuzindukane. Tuna haki ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nusra, nasran aziza, nusra ya ushindi ndugu zetu wa Palestina.
Achilia mbali, nchi ya Palestina ni nchi inayotambulika katika historia ya kilimwengu, ni nchi ambayo ina historia katika dini yetu, ni nchi ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa safari ya Isra na Miraj, alipelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nchi ya Palestina ndio nchi iliyosheheni mitume na mitume wengi wamezikwa mule, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ala la tushaddu rihala illa ila thalathati masajida. Fahamuni, watu hawafungi misafara, hawafanyi misafara isipokuwa misafara inafanywa katika misikiti mitatu tu. Mtume akasema Masjidul Haram, msikiti wa Makkatul Mukarrama, watu wanakwenda hija afwaja mataifa mbalimbali. Swala zile zinazidi maradufu swala katika misikiti yetu. Akasema wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu, msikiti wa Mtume Muhammad, Masjidun Nabawi, Madinatul Munawwara. Kisha akasema wa Masjidul Aqsa, na msikiti wa mbali, msikiti wa Palestina. Kwa hiyo kinachofanywa na Mayahudi wa Israeli ni uonevu na ni dhuluma kubwa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, unsuru akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru nduguyo akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, mnusuru. Masahaba wakasema, huyu anayedhulumiwa waweza kumnusuru, fama balu dhalimi, je, huyu anayedhulumu twamnusuru vipi? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema, tamnauhu ani dhulmi, mzuie, mkataze, mkemee asidhulumu. Huwezi wala hatuwezi tukaona jambo ovu linatendeka kisha tukakaa kimya. Wao ni wao, si wa Tanzania, sisi Waganda, sisi wa Kenya, sisi wa Misri, sisi wa wapi? Hapana. Yarbutuna ukhuwatul islamia, kinatuunga sisi, kinachotuunganisha ni udugu wa Kiislamu. Inafutwa historia ya Uislamu. Ndio Nabii Muhammad akasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu jambo baya lisilompendeza ovu, na aliondoshe kwa mkono wake, aondoshe. Unaweza kupambana, pambana, pigana. Fa in lam yastati fa bilisani, akitoweza kuondosha munkar, basi atumie ulimi wake kusema. Una sababu ya kuweza kufika huko, lakini sema na Mwenyezi Mungu awe shahidi kwamba umesema. Wa in lam yastati fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu iman. Kama hawezi hata kuondoa munkari, jambo baya kwa mkono, hawezi hata kusema, basi atakuwa umeshindwa kuomba. Waislamu walitakiwa wasubiri kwa sababu ya kutazama nguvu yao na pawa yao pale Maka. Lakini Uislamu ulipopata nguvu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, ikashuka aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema, udhina lilladhina yukataluna biannahum dhulimu, wameruhusiwa sasa kupambana, kupigana, kujihami. Alladhina yukataluna, wale wanaopigwa wasikae sasa wakasubiri kupigwa, nao warudishe mashambulizi. Kwa nini? Biannahum dhulimu, sababu ya kurejesha mashambulizi kwa sababu wao wamedhulumiwa. Dhulma ikubaliki. Alladhina ukhriju min diyarihim, wale waliotolewa katika majumba yao, illa an yakulu amanna, kwa sababu ya kusema tu kwao tumeamini. Yani kule kusema tumemwamini Mungu ni kosa la kuadhibiwa mtu? Hapana. Uwezekani leo wewe umekaa nyumbani kwako na familia yako, mtu anakuja kukwambia toka, hii ni mali yangu, nyumba yangu. Haelewi namna gani Ulivyovujisha jasho lako. Hii ni ruhusa ametoa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia andiko lake Suratul Hajj aya ya 49, udhina lilladhina yukatalunakum, wamepewa ruhusa wale ambao yukataluna, wanapigwa, biannahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa. Wamepewa ruhusa sasa na wao warejeshe, wafanye revenge, raddul fi'l. Sababu ya kufanya revenge, ya kurejesha, kujihami, kuhakikisha wanahami mji wao, taifa lao, damu zao, vyeo vyao, mji wao. Biannahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakapojihami na kurejesha mashambulizi watakuwa wao sio wakorofi, bali wameanzwa, akuanzae mmalize. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kuwapa nusra hawa, kuwanusuru ambao wanaanza wenyewe, Mwenyezi Mungu ni mweza.